Wengi sasa hivi wamekuwa na changamoto ya upungufu wa maji mwilini na hawajui kabisa kama maji kwao yamepungua, na wengi wameenda mbali zaidi, unakuta kunywa maji mpaka akutane na dokta, huenda akakutana na Dr. Jimmy pale akamwambia, sasa ndugu yangu, kwa changamoto ulionao hakikisha unakunywa lita 1.5 kwa siku. Hapo ndo unasikia sasa mtu anaanza kushughulika. Ukikutana naye njiani anakuambia sasa nimeelekezwa bwana hospitali na daktari nitumie maji. Ajui kwamba hii ni wajibu na ajui kwamba hii ni unatakiwa kunywa, kwa sababu tunasema asilimia 75 ya mwili wa binadamu ni maji, asilimia 70 ya ubongo wa binadamu is water. Kwa hiyo leo nitakutajia dalili zinazoonyesha maji yamepungua mwilini mwako. Dalili namba moja inayokuambia kwamba maji yamepungua mwilini mwako ni kupata kiu. Kwa nini usubiri upate kiu? Yaani kama unasubiri upate kiu ndio unywe maji, ndugu yangu ujue kwamba kiu yani ni dalili ya mwisho kwamba tayari sasa maji kabisa yamefanyaje? Yani wese limekata ndani ya mwili wako. Yaani kama ni mafuta ni kwamba wese limefanya? Wese limeweza kukata. Kwa hiyo dalili namba moja ni kupata kiu. Kwa nini usubiri upate kiu? Haina haja ya kusubiri upate kiu. Wewe unachotakiwa kuendelea kwenye majukumu yako, unachukua chupa kama lako kama hili hapa. Unanywea pembeni. Lakini pia moja ya makosa unayofanya wakati wa kunywa maji ni ile unachukua ili unalivuta kuanzia hapa mpaka hapa. Hai, hilo ni changamoto namba moja inayosababisha gesi tumboni. Sasa kiu, ukipata kiu basi jua kwamba injini yako ina upungufu wa wese. Na dalili namba mbili inayoonyesha kwamba una upungufu wa maji mwilini ambayo tunasema ni dehydration moja kwa moja ni kinywa na midomo kukauka. Yaani rambe ya kwangu sio kaonekana ina jamani mimi nakunywa maji, midomo kuweza kukauka, lakini pia kinywa kuweza kukauka. Unasikia kabisa ni kavu kabisa. Ukiona dalili hiyo basi jua kwamba mwilini mwako umeanza kupungukiwa na maji. Na kama ukipungukiwa maji, mate hupungua na mdomo unapasuka, ni dalili ya mwanzo kabisa. Unakuta mtu anapasuka pasuka mdomo. Ukiona hivyo ushtuke kwamba maji ndugu yangu mwilini anafanyaje? Yanakata kabisa. Lakini pia dalili namba mbili, yani kuna vitu hapa ni rahisi sana kuvigundua tu, na hapa vitaki kwenda hospitalini, havitaki kukariri kwenda hospitalini kuchukua dawa. Dalili nyingine ni mkojo kuwa na rangi nzito. Mkojo unabadilika rangi. Mkojo unakuwa ni nyeusi, mkojo unakuwa wa njano, mkojo unakuwa wa kawaida. Ndugu yangu, ukiona hivyo, hiyo ni changamoto kubwa kiafya, na unapewa maelekezo kabisa moja kwa moja kwamba ndugu yangu, hakikisha unafanyaje? Najipigia hivyo vitu. Yaani ukijipigia tu hivyo vitu kawaida tu, kuchukua chupa lako na kuvuta hapa pembeni, ndugu yangu, hapo inaonyesha kwamba dalili ya maji mwilini imepungua. Mkojo, dalili ya mkojo wa rangi. Kichwa kuuma na kizunguzungu. Wengi kichwa kikiuma Panado, kichwa kikiuma Ibuprofen, kichwa kikiuma dawa za kupunguza maumivu rukuki. Kizunguzungu. Hiyo ni taarifa, hamna dawa inayohusiana na kichwa. Hiyo ni taarifa unayopatiwa. Hiyo ni taarifa moja kwa moja unapatiwa kwamba ndani ya mwili wako ndugu yangu huenda maji hayamo. Sawa, maji hayamo. Maji yakiwepo ndugu yangu ni huwezi kupata maumivu ya kichwa kirahisi. Na magonjwa haya yanayotutesa mara nyingi ni sababu miili yetu ni mikavu. Hakikisha unakunywa maji. Ubongo unakosa maji ya kutosha, na kama unafanya kazi za kutumia akili sana, unafanya kazi ofisini, maji ya kutosha ni lazima. Sawa, ni lazima. Sawa. Kitu kingine tunasema shinikizo la damu hushuka, ndio maana wengi wanapata kizunguzungu. Lakini pia uchovu na kukosa nguvu. Mwili wako siku zote unakuwa mchovu, unakosa nguvu, uko stress, ulikuwepo nyumbani hujafanya kazi nzito, lakini ndugu yangu, yani unakosa nguvu kabisa. Tunasema maji hutumika kusafirisha moja kwa moja nini? Virutubisho. Kwa hiyo ukipungukiwa ni nguvu hushuka na unahisi kulegalega, unahisi kuwa legelege. Ukiona dalili hizo shtuka. Sawa, shtuka kabisa. Ni dalili zinazoonesha kwamba mwilini mwako hakuna maji, wese limekata. Lakini pia ngozi kuwa kukosa unyevunyevu. Ngozi yako jamani, maji yanalinda ngozi. Ingawa kuna wasanii, baadhi ya wasanii walisema walikunywa maji wakawa weupe. Sasa mimi hilo sina, yeye alisema yeye huenda alikunywa alifanya utafiti research yake. Sasa hilo swali nisiulizwe. Sawa, ngozi inakufanya unakuwa na unyevunyevu. Kuna watu mna ngozi inaonekana kavu, ngozi inakuwa na mabaka mabaka, ngozi inakuwa kama ya nyoka, ngozi ina magamba. Hiyo yote inatokana na nini?
Mzee, hiyo yote wala haitaki kutumia gharama kubwa. Sawa, gharama kubwa unayotakiwa kufanya ni kunywa maji, sio kununua. Kununua maji, sawa, wengine tunanunua. Maji yanahitajika ili kutengeneza ngozi yako. Ngozi kuwa kavu ndio maana inasababisha magamba. Inasababisha mabaka mabaka, inasababisha mapere ya ovyo ovyo kwa sababu umekosa maji. Sawa, ila system moja kwa moja inapungua, kwa hiyo ngozi hairudi haraka ukibonyeza. Lakini pia wengine ni vijana wanaonekana ni wazee. Mtu ana miaka 30 anaonekana kama ana miaka 60. Kwa nini? Maji, unywe maji hayakusapoti. Sawa, kunywa maji ni zaidi ya medicine. Yaani hiyo ndio tiba namba moja kwa ugonjwa wote ule. Yaani hakuna ugonjwa wote utakao kuambia usinywe maji. Sawa, hakikisha unakunywa maji. Ndio maana sasa hivi kwenye live zetu tunakuwa na hiyo program mara zote tunaongelea maji. Kwa nini? Kwa sababu maji ni muhimu. Lakini kuna kitu inaitwa constipation, unapata choo kigumu, pengine haupati choo, maji. Haupati kitu cha kulainisha mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula, kinyesi kinakosa maji, zile po, yani kama vile kinyesi po kinadondoka. Sawa, choo kigumu, pengine upati choo. Hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba una upungufu wa maji mwilini mwako kwa muda mrefu. Hii inasababishwa na constipation. Sawa, hiyo ni dalili nyingine inayoonyesha maji yamepungua mwilini mwako, dehydration. Lakini pia mapigo ya moyo kuongezeka, mapigo ya moyo kwenda mbio, mapigo ya moyo kuongezeka, damu hapa inakuwa nzito. Sawa, wengi imekuwa na changamoto ya mapigo ya moyo kwenda mbio. Hii inaonyesha nini? Damu ina shida. Kuna changamoto kwenye damu yako, kwenye maji yako, maji yamekuwa machache. Kwa hiyo moyo hauwezi kufanya kazi vizuri zaidi kama hauna maji. Ni hatari kubwa, unapata changamoto za moyo, unapata changamoto za BP. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya dalili zinazoonyesha kwamba wewe umeweza kuathirika au hauna maji ya kutosha. Tuambie ni dalili gani ambayo unaipitia, lakini kwenye clip zilizopita tumeshaongelea namna mbaya, namna ambavyo watu wamekuwa wakinywa maji vibaya, ambavyo pia maji yamegeuka kuwa adui. Maji yanaweza yakageuka kuwa adui endapo ukiyatumia vibaya. Mwili wa binadamu unahitaji maji zaidi ya 60%. Upungufu wa maji huathiri moja kwa moja karibu kila kiungo cha mwili. Hakikisha unakunywa maji ya kutosha na ni kinga rahisi ya mwili wako, ni muhimu. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Ili kufahamu kwa siku unatakiwa kunywa kilo ngapi, hakikisha unaniambia una uzito, unatakiwa kunywa maji lita ngapi. Niambie hapo chini kwenye comment wewe una kilo ngapi za mwili, ili niweze kukwambia ni maji kiasi gani unachotakiwa kunywa moja kwa moja. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na mafunzo tunayoyatoa kila siku. Karibu na Mungu akubariki.